Shemegi.
Ah, niambie shemeji.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Safi, kwani uenda?
Naenda hivi mara moja nikaangalia viazi pale juu.
Oh, vipi uko poa lakini?
Ah, mimi siko poa.
Una nini?
Na stress, yani mume wangu yanipa stress shemeji.
Women.
Mume ana shida gani?
Mume wangu yanisumbua, nyumbani haachi pesa, hana maongelezi mazuri akifika nyumbani. Yeye na wanawake nayo. Yaani shemeji, mimi hata nilipofika hapa hata sijui mimi nafanyaje.
Mimi shemegi nilijua tu, hebu songa hapa karibu kuambia vitu shemegi.
Bas, mekwisha.
Kwa nini nakukondesha yule mshikaji?
Sijui, yaani yanitesa kusema ukweli.
Ndio nakwambia shemegi, mimi nilijua uwezi kaa na yule mwanamume kabisa. Yaani kwanza nyie wenyewe mwendani. Kwa sababu yule jamaa kwanza ni malaya. Yule malaya tokea kitambo, niulize mimi shemegi, maana niko pale nyumbani. Yule kwanza si mambo yake, yeye hapendi vitu kama hivi. Yeye vitu vyake vile vidogodogo vya mama fulani ndio mambo yake. Weusi fulani si kama wewe mweupe. Shemegi yule uwezane naye, na kabla kutia maradhi amua uondoke pale nyumbani shemegi. Atakuwa na pressure. Venye akuachi pesa hivyo. Kuna demo amemweka mahali. Namjua ni mzee wa kupangisha wanawake. Si wawili wala si watatu.
Ah.
Hama, toka pale mama, toka.
Nitoke ndo wapi sasa jamani?
Huwezi kupinga namna hiyo.
Mbona shemegi? Mimi kitu ambacho nakushauri, njoo kwangu.
Pumbavu sana wewe.
Shemegi, mimi na uwezo wa kukuweka pale nyumbani na usipate shida yoyote. Sikiza basi shemegi, nikwambie kitu kimoja.
Makubwa.
Acha nikwambie shemegi.
Aha.
Wakati tuingia tu pale nyumbani kwetu pale, mimi nilikuelewa sana. Nilikuwa natamani siku moja yule mshikaji utaacha naye lini ili udate na mimi. Shemegi, ukidate na mimi yani kama vile uko Arabuni.
Ah.
Kwa siku mimi hii bodaboda natengeza kama 1000.
Hapo hapo kwa Arabuni shikilia.
Ngoja nikwambie shemegi.
Aha. Ah.
Kwa siku mimi naweza nitengeza kama 1000 pikipiki.
Ah.
Umeelewa? Na mimi nikiondoka pale nyumbani nikuacha 1000 kila siku, mwezi uko na pesa ngapi? Si 30,000? Uko sawa Arabuni ama uko Arabuni? Shemegi, achana yule jamaa atakuua. Mimi ndio tunaendana.
Shemegi, wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki, mnafiki tena huna maana. Yaani shemegi, mimi ulikuwa ukija pale nyumbani na kuona ni mtu wa maana shemegi, lakini kumbe huna maana hata kidogo. Wewe wakuniambia mimi niache nimwache mume wangu. Kwa kosa gani alionifanyia mpaka muache?
Angalia unakonda shemegi.
Ninakonda alikuwa ninanenepa wapi? Ilikuwa nilinenepa lini mimi? Yaani wewe wataka nimwache mume wangu nije kwako, nitoke kwa mavi nikanyage mikojo. Wewe sijuzi ulikuja chukua sukari kule kwangu. Alafu leo ananiambia utakuwa ukinipa 1000 na nikae Arabuni ndogo. Arabuni gani uliokuwa nayo wewe? Yaani mimi nilikuwa nikikuona basi nakuona ni mtu wa busara, nikajua watu wa vipara pengine wana hekima, lakini shemegi kumbe huna maana. Tena basi kwa taarifa yako, hizi salamu nazifikisha kwa mme wangu.
Sasa shemegi.
Naenda kumwambia mme wangu umekuja nyumbani, umeniambia amepangishia mwanamke huko nyunje, ana mtoto tena.
Sasa
Hey, hizi salamu lazima zifike kwa mme wangu.
lakini ngoja. Sasa
Kwa kosa gani nilikuwa niachane na mme wangu? Anifanya nini mpaka muache?
lakini si umeniambia anakutesa shemegi, mbona utukunigeuke?
Mimi ninakwambia anitesa mme wangu. Ninakwambia mme wangu anitesa. Mimi na mme wangu wenyewe tupendana. Mahaba ndindindi. Sasa kwa taarifa yako, hizi salamu kwa mme wangu zafika.
Samehe basi shemegi. Ona, samehe.
Waa, salamu lazima zifike.
Hai, nifanya nini mibeka mimi? Hizi tamaa hizi.